Mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu uko katika hatua za mwisho kukamilika, ambapo kwa sasa umefikia asilimia 92, huku safari ya kwanza ya majaribio ndani ya maji katika ziwa Victoria ikitarajia kufanyika kati ya mwezi wa tatu au mwezi wa nne mwaka 2024. Kutoka Mwanza, Wellington Masela na ripoti.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma za meli MS Sero baada ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa meli hiyo, afisa masoko na biashara MS Sero Bwana Anselm Namala amesema
meli yetu iko asilimia 92 ya ujenzi, na kati ya Aprili na Machi tutafanya majaribio ya kwenye maji kwa ama tunasema sea trial, na kati ya mwezi wa tano tutakabidhiwa meli na mkandarasi. Sasa hivi kinachoendelea ndani ya meli, na shukuru wanahabari mmekiona, tuna fiti furniture, tunaweka furniture za meli, tunaweka vitanda, tunafunga viti.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Kapteni Musa Mandia, licha ya kupongeza hatua iliyofikiwa, lakini ameagiza kazi kufanyika usiku na mchana ili meli hiyo ikamilike na kuanza kutoa huduma.
Tunategemea kwamba tutapata nafasi ya kuja kuona mtakapokuwa mnafanya sea trials na mtakapokuwa mnafanya commissioning. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya. Endeleeni kufanya hivyo kwa sababu serikali imeshatumia pesa nyingi sana hapa.
Kieleza matarajio yao baada ya kukamilika kwa meli hiyo, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wamesema
kwa mradi ambao unatakiwa kukamilika kwa muda uliotakiwa, bado sisi tunaona uko sawa, kwa sababu hakuna kilichokwama. Ukitaka uende haraka sana, basi kuna vitu vingine vinakwamisha, hususan mradi ulianzishwa na marehemu Magufuli, lakini pia mama yetu kaja kwa nguvu ile ile pia kauendeleza. Kulingana na majukumu ya mama yetu ni makubwa, basi wasaidizi wake wanajitahidi wawe karibu naye sana na utendaji wake uwe karibu kwa kufuatana na wasaidizi wake.